Ambao wako hapa kwa sababu ni maneno ya serikali ambayo inatakana kutangazie watu. Naomba hana mambo mengi kwa sababu ya time, na hii matanga kuna wageni wetu.
Tumeenda Central wanasema ni Musalia Mudavadi. Kama si Musalia Mudavadi ni ma DVD. Kama si ma DVD ni Macharia. Maana hana si namna hivyo. Hivyo ndio tunataka. Sisi tumecheza tibi mchalala, tibi mchalala. Baba mzuri ni yule baba anasema, anaambia kijana yake jenga pale. Si namna hivyo? Si baba anapatia kijana nyumba yake. Sasa baba tunapenda yeye. Baba alifanyia hii nchi mambo mingi, akapigania mambo mingi ya hii nchi. Tunapenda yeye. Na lakini raundi hii Kenya mzima inasema ni nani? Ni Musalia Mudavadi. Adagala John, Adagala Agoi Mudavadi ANC Agoi, nao ni wakati wako, ongea na watu wako.
Kwa wale viongozi wote wanataka kuongoza Kenya mwaka ujao, viongozi watatu wanatokea mbele: Mheshimiwa William Ruto, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na wakiendelea step 2 kuangalia kwa hawa watatu gani atachunga Kenya vizuri, wanaweka vile vitu wa Kenya wanataka kwanza. Na kwanza na ile muhimu ni uchumi wa Kenya. Saa ile Jubilee ilichukua serikali miaka 10 iliyopita, Mheshimiwa Mwai Kibaki alikuwa ametengeneza serikali na uchumi ilikuwa bora zaidi, na walipewa kama nchi inatembea vizuri. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto wakaendesha nchi, na kwa wakati huu nchi yetu uchumi umezorota. Kwa hivyo ile kitu ya kwanza Wakenya wanaangalia ni nani atafufua uchumi na aweke pesa kwa mikono na mfuko ya wananchi. Na wakiangalia wanaona record za Musalia Mudavadi inakuwa mbele kwa wawili wote.
Sisi tumeamua kama chama cha ANC na kama watu wa mkoa wa Magharibi kwamba the first thing that is going to make Musalia to become a president ni kwamba sio vijana nyinyi mcheze sukuti na mkuwe na vuvuzela. That will not help Musalia. Nataka mkitoka hapa mwende mshike kura. On 4th Monday tunataka mtu ya bodaboda asibebe mtu yoyote kama huyo mtu hajaonyesha kura. Hauingii kwa matatu kama hauna kura. Hauingii kwa kanisa kama hauna kura. We must ensure, hata tutaambia Mama Busa na Mama Chang'a hakuna kuuzia mtu kitu kama hana kura.
Kampeni ni moja tu, kusisitiza kwamba Wakenya pahali popote walipo, kama hajajisajili kama mpiga kura, aende ajisajili. What we want is to increase the number of votes, and we want every vote to count when the time comes. Hiyo ndio message. Hatutaki domodomo, hatutaki kelele kwa barabara, lakini kura haujachukua. Sitaki kusikia ukiniambia Musalia kumbenza zande haujachukua kura. Tunataka hata kwa makanisa, baada ya preacher ama mhubiri kumaliza preaching yake, neno lake la mwisho pia liwe kuuliza wale hawajachukua kura waende kufanya nini? Kuchukua kura.
Najua vizuri mwaka huu ni mwaka wa siasa na watu wetu wanawashawashwa, wanataka kusema, lakini kwa sababu ya wakati nataka tu aspirant mkiwa hapo you just msimame and you will, kwa sababu ya wakati, kama kuna.